Hili sakata la Yusuph Kagoma kuna pahara pana shida na tunapokwenda patajulikana tu. Kwa nini Singida Fountain Gate FC ambao ndio walikuwa wanamiliki mchezaji na baadaye kumuuza hawako kwenye mashtaka? Singida Fountain Gate FC wanasema wao walifanya biashara na Simba Sports Club baada ya ile Yanga Sports Club kushindikana. Hii ni kupitia afisa mtendaji mkuu wake Tabitha Kidawawa wa afisa habari na mawasiliano Issa Mbuzi. Lakini mchezaji hapo kwenye video anakiri kusaini mkataba wa awali na Yanga ambao klabu haikutimiza baadhi ya mambo muhimu. Kama hivyo ndivyo, kwa maoni yangu, nadhani kuna kesi ya madai kati ya Yanga na mchezaji au management yake. Sioni Simba inahusikaje au usajili wa Kagoma kwenda Simba unakuwaje tatizo, kwa kuwa inaonekana Kagoma alivuta mkwanja fulani halafu akasubiri vitu vitokee, alipoona havitimii akahamia Simba ambako walitimiza kwa wakati kwa mchezaji na klabu, kisha klabu ikalizia kumuuza. Yapi maoni yako kuhusiana na hili sakata la Yusuph Kagoma? Limezidi kupamba moto kweli kweli mitandaoni kwa hili ambalo linaendelea, lakini skendo zimezidi kuwa ni nyingi, lakini mpaka sasa hivi ukweli utajulikana tu. Yusuph Kagoma ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna kuwa na migogoro kati ya huku pande zote mbili. Unadhani itakuwaje au sakata hili litaishaje? Yusuph Kagoma unadhani ni mali ya Singida Fountain Gate au ni mali ya Simba? Ni yapi maoni yako? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshee comment yako hapo, halafu nasi tutaipitia, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu na sisi pia ni watu wa muhimu sana kwako, kwa sababu sisi tunakujuza yote ya kimichezo yanayojiri. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Nikusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo.